Ni muda sasa tangu mwanadada Vanessa Mdee, msanii wa Bongo Flava, amestop ku release zile ngoma zake kama ilivyo jadi yake ya kuachia ngoma hit after hit. Sasa kwa siku za karibuni amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanakula bata sana kwenye nchi za magharibi huko, mfano Marekani. Sasa hicho kitu kimeibua maswali mengi sana kutoka kwa mashabiki ambao wanafuatilia muziki wa Vanessa Mdee na kuibua comments nyingi ambazo zinamshutumu Vanessa Mdee kutokufanya kazi na yeye kustick kwenye kula bata na mchumba wake Rotimi. Sasa kwa siku ya leo Vanessa Mdee ametumia ukurasa wake wa Instagram kuachia video ambayo inatoa maelezo kwa nini amestop muziki kwa muda. Maelezo yake ni ya Kiingereza na ameelezea vitu vifuatavyo. Kwanza amesema kwa miaka 13 nimefanya kazi bila mapumziko. Hatimaye nimepata muda kwa ajili yangu kufanya ninavyovipenda na kuvitaka. Nataka kuchukua muda kufurahia maisha. Tuko hapa kwa ajili ya kuishi na kufurahia maisha. Wakati Vanessa akiongea kwenye hii video na kuonyesha kufurahia penzi lake jipya na mwigizaji star Rotimi, mpenzi wake huyo alijitokeza na kuongea kwa Kiswahili kurudia kwa msisitizo neno hatuachani. Vanessa amewashukuru mashabiki zake pia kwa kusapoti podcast yake kwenye season ya kwanza na kuahidi kuileta season ya pili na kujibu maswali mengi ya mashabiki zake. Hicho ndicho kitu ambacho amekifanya msanii Vanessa Mdee kwa siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia Rotimi amepita kwenye maelezo hayo wakati Vanessa anaendelea kutoa kile kilichopo moyoni kwake kuhusiana na yeye kukaa kimya kwa muda mrefu. Rotimi alikuja na kusikika akisema kwa msisitizo kwamba hatuachani, na hii inaweza ikawa ni moja kati ya maneno ambayo ameyatamka kutokana na yale ambayo yanaendelea mitandaoni kwamba kuna penzi, haya mapenzi sometimes ya mastar hayadumu, kuna watu wengi wamekuwa kwenye mahusiano lakini yanavunjika. Kwa hiyo zile comments za mashabiki kuhusiana na penzi la Vanessa pamoja na Rotimi kama zimewafikia, alafu Rotimi ametafsiriwa hivi kwa Kiingereza, alafu yeye akapewa jibu moja tu lile la kusema kwamba hatuachani. Kwa hiyo amelitamka kwa msisitizo. Una maoni gani kuhusiana na kile ambacho amekifanya Vanessa Mdee kuhusiana na zile comments nyingi kutoka kwa mashabiki ambao wanapenda mziki mzuri kutoka kwa Vanessa Mdee? Unaweza kudondosha comment yako kupitia comment section, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa taarifa zaidi. Pia hapa unaweza kumsikiliza Vanessa Mdee kitu ambacho amekizungumza kupitia hiyo post yake ambayo ameiweka Instagram. Huyu hapa Vanessa Mdee.
How's it going, everybody? Mambo vipi? I hope everyone is taking care of themselves in this corona period. I hope that you're good, that your families are good. I continue to send well wishes and prayers your way. I thought I'd make a little video because I've been a little MIA on this. Honestly, I've been in the industry for 13 years. 13 years, and I've never taken a break. I finally found some time for me to do what V likes, to do what V wants to do, to chill. I found love, beautiful love. I'm so happy. I'm enjoying my life.
Hatuachani, you hear me?
Yeah.
Hatuachani.
I just want to take time to enjoy life and to do why we're here. Why we're here is to live life to the fullest and live it and enjoy it, to live in joy. So that's what I'm doing. I have some time now to work on my podcast. Thank you so much for supporting season 1. It was so successful. I know that season 2 is going to be even grander because I'm going to answer all your questions. All your questions. There's been plenty of questions and concerns and when is the next song coming up? So all of that's going to be answered there. I want to thank you for your love and your Continued support. I just want to advise you too to find time for yourself, especially in this time of stillness. Realign yourself, pray, reconnect with God, and take care of your family and your loved ones, and be still and know that He is God, okay? Mwah, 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 mwah. Thank you.